Welcome back again, fellow Kenyans. And today Ruto CS Wycliffe Oparanya ameweza kupatana na makubwa pale hivyo Kawangware. Kawangware residents wameweza kusema ya kwamba hapo hivyo ni one term. It was in a music concert, but Wycliffe Oparanya akaamua aweze kuongea politics, na his politics ilikuwa kusell two term agenda. Ground iliweza kukasirika sana, ikaanza kuchant one term. Ilibidi Wycliffe Oparanya aweze kuacha kuongea na ikabidi aweze kwenda. Can you look at this video and kindly like, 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 like? It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Chama kimoja ambayo ni la nguvu, na kama si hivyo, sisi tutaamua njia yetu, si ndio? Tuko pamoja? Kama si hivyo, sisi tutafanya nini? Nyinyi muwe watulivu, kwa sababu Raila Amolo alikuacha hapo na akakupeleka kwa William Ruto. Ndio nakuja kuongea, si ndio? Kwa hivyo watu wangu.
My great fans, huyo ni Ruto CS Wycliffe Oparanya anajionea makubwa pale hivyo Kawangware. Imagine it was a music concert, but yeye aliamua kuja kuongea politics about selling two-term agenda, na watu kwa ground for now wameweza kuchoka na hii two-term juu ni promises, promises ambazo hakuna fulfillment, na bado Wycliffe Oparanya hajaweza kujionea juu bado Senator of Kakamega Boni Khalwale anaendelea kumslam akimwambia ya kwamba kazi yako ni kuuza two-term, unauza two-term agenda hadi hizi side za Western, na Western saa hizo hakuna any development. Western iko chini manze. Boni Khalwale ameweza kukasirika juu huyu Ruto CS ako karibu sana sana na government, na kuliko kwanza aweze kutengeneza side za kwao, kazi yako ni kwenda kupeleka two-term agenda promises bila fulfillment. Look at this video of Boni Khalwale and kindly like, like, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
MPs wote wenye wanatembea na Oparanya, nimeona mumeanza mtindo ingine, mnatembea badala ya kueleza watu mambo ya uongozi vile ninafanya saa hii, mnaambia watu two term, two term ya president. Hiyo nimesikia. Sikia wewe Oparanya, wewe ndio mtu mwenye uko kiwango yangu. Wakati mnatembea mkiambia president two term, mkiomba watu wetu waseme two term, lazima mjue hata Wajaluo president akienda huko wanasema watu wao waambie president two term. Na Wajaluo wakisema hivyo wanasema kwa sababu president amewachia wao maendeleo. Wakati nyinyi mnarukaruka na president mkimwambia two term, na yeye badala ya kuacha hapa maendeleo vile anawacha Ujaluoni, vile anawacha kwa Wakikuyu, anakuja hapa anamwambia iko katika mpango yangu, nimezindua. Sikia, president cannot treat Luhyas kama Wakenya ambao hawako katika kiwango moja na Wakenya wengine, kwamba aombe kura ya two term Ujaluoni na kuwapatia maendeleo, Ukikuyu na kuwapatia maendeleo. Akifika hapa kwa Waluhya anasema ninamwahidi nitamfanyia, nasindua. MPs, endeni kwa budget saa hii, kwa budget ya Kenya hakuna barabara hata moja ambayo iko na budget. Hizi vitu wanampaka mafuta ili mfundishe watu wetu two term bila wao kuona maendeleo. Ikiwa Ruto atafanya maendeleo ya land, mimi ndio nilimuingiza hapa. Nitaambia watu wetu pigia Ruto kura tena. Lakini kama hatafanya maendeleo, mimi Boni Khalwale shinyala kumubora mukhubiri Ruto ikura ta.
Vile mambo inavyoendelea, fellow Kenyans, one term imeweza kushika kwa ground kila kona manze.
Wameweza kuchoka na two term agenda, fellow Kenyans, juu ya kwamba two term agenda si vile inaweza inachukiwa bure, ni ya kwamba wanapeana promises na hizo promises hakuna wakati wanafulfill. Wycliffe Oparanya ni wa from Western, ni yeye anatumiwa na William Ruto kuweza kushika watu wa Western manzedo waweze kuvutia William Ruto, fellow Kenyans. Na Wycliffe Oparanya ni wa ODM, fellow Kenyans, na vile mambo inavyoendelea, Wycliffe Oparanya inasemekana ya kwamba ataweza kutoka kwa ODM, aweze kupewa pesa na William Ruto, aweze kuunda chama chake, ndo hao wafuasi wake waweze kumvutia William Ruto. Fellow Kenyans, politics inaendelea kuwaka kabisa. Kwa ground watu wameweza kuchangamka na kufunguka macho. Huyo ni Wycliffe Oparanya, kuliko aweze kuongelea mambo about kuweza kufungua studio za music industry ama kuweza kusaidia watu vile hizo music zao wataweza kuproduce nini nini. Anaendelea kuongea about politics, about William Ruto, na tunajua ya kwamba William Ruto for now hakuna promises ameweza kumake. Fellow Kenyans, Wycliffe Oparanya kuliko aweze kuongelezea agenda zenye zinahusu mwananchi wa kawaida, for now anasema waweze kutengeneza barabara. For now sisi kama wananchi hatutaki mabarabara, we want food. Kwanza uchumi uweze kwenda chini, then mkuje huku mweze kututengenezea barabara. We hope 2027 ile government itaweza kuingia, I hope itakuwa fiti, na kama bado William Ruto ataweza kuingia, we hope hataendelea kunyanyasa raia. That's what has been happening maze. Ruto CS wanajionea mabaya kwa ground, Ruto's governor wanajionea mabaya kwa ground, Ruto's MPs wanajionea mabaya kwa ground. Kila mtu ameweza kusimama na chama cha UDA anajionea mabaya kwa ground. Inaonekana ya kwamba kwa sasa ground imeweza kuchoka na hawa Ruto's UDA leaders manze. For now kila leader aliweza kusign in finance bill, wa Kenya wameweza kuchoka na wao juu ya kwamba hakuna kiongozi ambaye anashirikiana na William Ruto anajali raia. Fellow Kenyans, that what has been happening manze. Mambo inaendelea kuchemka. Kila kiongozi ambaye anasupport William Ruto akienda kwa ground lazima aweze kupatana na makubwa. Tumeweza kujionea watu wengi sana. Pia pale hivyo Mount Kenya tumeweza kujionea, na pia Kimani Ichung'wah, fellow Kenyans, huyo ni Ruto's MP as you know. Hawa wengine kama Oparanya ni CS, huyo ni mtu mkubwa sana, but our CS like Oparanya mjue ya kwamba ni wenye waliweza kupeana na Raila Odinga waweze kumake broad based government, hata akina Opiyo Wandayi, fellow Kenyans, na inaonekana ya kwamba hawa hakuna kitu wanafanya. Fellow Kenyans, mambo inaendelea kuchemka towards campaign, na hawa leaders vile inaonekana itakuwa ngumu sana kusikiliza wananchi. Sijui ni nini watakachofanya ama watatenda nini ndo wananchi waanzie kuwapenda. William Ruto na rende yake inaonekana hapa hivi 2027 lazima waweze kwenda nyumbani. Ground inasema vizuri sana ya kwamba these leaders must go home. Hakuna budi, fellow Kenyans, juu inaonekana ya kwamba wameweza kushindwa na kufanya kazi. Acha tu waweze kwenda nyumbani, tuweze kuweka viongozi ambao wataweza kutumikia raia vizuri. Kenyans, that's what has been happening. Subscribe if you haven't subscribed. Like this video to show support of my work I'm doing this channel, and share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.